Night Live muda huu niko na Jay Moe, got a brand new video, it's exclusive. Yuko na S2 Kizi. S2 Kizi ni producer wa audio hapa Bongo Tanzania ambaye kwa sasa anazungumziwa sana kutokana na kutengeneza ngoma kali ya Country Boy, right?
Yeah.
Inaitwaje ile ngoma?
Turn up.
Inaitwa kama hiki hapa mzee.
Inaitwa Turn Up.
Inaitwa Turn Up. Ngoma inaitwa Turn Up ni ya Country Boy featuring Mwana FA. Huyu ndo S2 Kizi mnamuona right now kwenye TV na ametengeneza ile ngoma. Ni hit song.
Yeah.
Labda hujawahi kumuona, hujawahi kumsikia, ndo producer ametengeneza ile ngoma. Lazima tuwape ma producer ambao wanatengeneza audio heshima zao bana. Umeshaelewa? Sometimes wasanii hata hawataji kwenye interview, it's crazy yo.
Yeah.
So karibu sana kwenye show bro.
Asante, asante, asante.
Ukiacha Country Boy, msanii gani mwingine umefanya naye ngoma?
Ah, nimefanya ngoma nyingi kwa sababu nipo Switch Records pale.
Uko Switch Records kwa Quick Rocka eh?
Yeah, ngoma nyingi ambazo. Yeah.
Okay.
Kama Uongo na Umbea ile ya OMG.
Uongo na Umbea ya OMG eh.
Yeah, nimeshiriki katika ngoma ya Mimi Mars na Quick Rocka, ngoma za Country Boy zote za nyuma, ngoma za Jomeka, Money Central Zone.
Yeah. True that. Okay.
Yeah, kwa ni nyimbo nyingi sana ambazo nimezifanya.
Yes. Kwa hiyo umechukua nafasi ya Lufa pale kwa Switch Records ya Quick Rocka.
Yeah.
Okay, nimekusoma. Jay Moe.
What's up?
Karibu bana kwenye show. Ni aje?
Asante.
Mtu mbaya mwanangu, hamna comeback duniani imeshawahi kutokea kama comeback ya Jay Moe.
Poa poa.
Ukibisha umeamua kubisha, mimi nifanyaje sasa?
Yeah.
Umeona bana? Jay Moe is back in the game doing big things. Anafanya video zake South Africa tu. Ah!
Ah.
Mambo gani haya wanangu? Umeniaibisha sana, nimejisikia vibaya kusikia kwamba Jay Moe anafanya video SA tu.
Nilijua. Kwa nini? Hapana.
Hakuna video yoyote imeshatoka sasa hivi toka Jay Moe amerudi kwenye game ambayo ameifanyia Tanzania. Video zake zote anafanya South Africa tu. Ni nini? Kwa nini umeamua kututenga? Hamna location? Au una hela nyingi sana?
Miss Hamna.
Ni nini sasa mwanangu?
Mimi si mnasema naishigi South Africa pia.
Kwa hiyo ndio umeamua kufanyia video huko huko.
Hamna, video nyingine itakuja hapa Tanzania.
Eh.
Yeah, lakini tutahakikisha tunapata locations ambazo watu hawatoweza kirahisi kusema hapa ni sehemu fulani, kwa sababu hata hizo video ambazo nashuti kule ni ngumu sana mtu kusema pale ni sehemu fulani.
Ndio.
Yeah.
Nimesikia wale wasanii wa zamani ambao walikuwa na hit nao sasa hivi hamko tena, hauko karibu sana na wale wasanii wa zamani. Ni nini? Kwa nini umejitenga sana siku hizi?
Sio kweli. Hapana, hapana.
What's going on in your life, man? Kwa nini unajitenga? Haujiachii tena na washikaji kama zamani ilivyokuwa.
No, najiachia na washikaji kama zamani, tena inawezekana ikawa zaidi hata ilivyokuwa zamani, lakini ndo hivyo, watu tumeshakuwa, mambo yamebadilika. Kwa hiyo kuna vitu inabidi kila mtu afanye kama yeye, kwa sababu ya tushafanya sana kwa sababu ya washikaji, so now it's time to do for myself.
Yeah. Ah, Jay Moe has got a brand new video imefanyika wapi?
Video imefanyika South Africa.
Yeah?
Yes.
It's exclusive on Friday Night Live muda huu.
Oh yeah, oh yeah.
Amefanya nani video?
Video amefanya Traveler tena.
Msafiri tena.
Yes, kwetu studio tena kwa mara ya tatu baada ya Pesa Madafu, na nisaidie kushare kwa sababu huko pia ambapo tulifanya kazi nzuri, kwa hiyo nimeona why not, kwa nini nisiendelee kufanya naye Travel.
Yeah. Ndio. Ni share. Why not? Mitaa gani imefanyika South Africa?
Tumefanya Zimbali, sehemu moja ambayo ni ya kitajiri tajiri kidogo.
Oh, okay.
Yes.
Let's check this video out. Video inaitwaje?
Video inaitwa Me and You, Jay Moe featuring Camila.
Me and You. Okay.
Producer ndo huyu S2Kizzy na video ameitengeneza Traveler kwetu studio.
Let's check this video out, yo.
Enjoy.
Oh, anaimba kwenye hii video. Rap tena. Why, Jay Moe? When you're a rapper, you rap.
'Cause you the type of that girl I can never let go. When ndo yule wife yule mama, si ni rap hiyo?
Mna umeimba, umefanya udrek, unaimba.
Unasemaje sijaimba mzee? Na kurap pia.
So Jay Moe toka lini anaimba?
Toka sasa hivi sasa.
Ah, hapana bana. You're a rapper, hauna sauti ya kuimba.
No, kuimba haihitaji uwe na sauti ya kuimba sawa.
Ukiimba una sound vibaya.
Kweli?
Mimi Jay Moe ana rap, he's a rapper. Toka lini Jay Moe anaimba?
Yeah.
Unajua ma legend wote kama nyie waga wabadiliki kwa sababu wamemaster their art.
Yes.
Wakina Michael Jackson, wakina Bob Marley, they master their art, they have their identity.
Yes. Yes.
Nasi haimbi. Hata umweke kwenye beat gani Nasi haimbi.
Kwa sababu sasa hivi hajatoka.
Ah, kwa hiyo umebadilika.
Yeah, zama zinakusababisha ufanye kitu ambaye unaona kama wewe ulivyoshangaa kwamba
Producer wangu ameniambia hivyo kwamba Jay Moe atakwambia kabadilika, na kati kuna watu hawajabadilika na wamekufa na style zao zile zile kwa sababu ndo identity yao.
ah ah. Yes. Of course. Sasa mimi sihitaji kufanya like somebody else. Nahitaji kufanya kama Jay Moe.
Okay.
Kwa hiyo kama wewe ulivyofurahi au ulivyo surprise kwamba hey, umeweza kuimba, Mtu mwingine pia hiyo imemfurahisha.
Imba. Ndio.
Mtu mwingine pia ninge rap kuanzia mwanzo hadi mwisho, angesema kuna tofauti gani kati ya hii na mvua na jua, mbona bado au maisha ya boarding bado wana rap.
Yani maisha ya boarding.
Kwa hiyo tukisema kitu kipya basi kije na upya wake.
Okay, that's brand new video kutoka kwa Jay Moe.
Yes.
Amepromise kwamba video mpya kutoka kwake itafanyika Tanzania. Itakuwa ni rap ya kuimba pia. Tutamshirikisha Lina.
Sijui bado hatujajua tutamshirikisha nani, lakini tukiona demand imekaa vipi, utashangaa hata Jay Moe amekuja anapiga reggae hivi au gospel moja hivi.
Okay. Au Baraka the Prince.
Yeah, na mpango wa kufanya nyimbo na Baraka the Prince by the way.
Anyway, kuna mtu anaweza akasema bwana Jay Moe anaimba sasa hivi, Baraka the Prince afanye nini? Alikiba afanye nini?
Arap, ajifunze kurap na yeye.
Anyway, Jay Moe kwenye Friday Night Live ya EastAfricaTV, brand new video, amekuja na S2 Keys, ni producer wa audio ambaye nimekwambia kwamba is a hit maker right now na yuko pale Switcher Records kwa Quick Rocker.
Yeah.
Umeona bana, asante sana Jay Moe kuja kwenye show man.
Asante sana pia.
It's a brand new video, ndo ya mwisho mwaka huu.
Ah, no, sio ya mwisho mwaka huu.
Okay.
We have another video coming very soon.
We have another video coming.
Hiyo itakuwa ni ya So Famous sasa. Nitakuwa mimi, Bibo, kuna Dedi, kuna Tami, itakuwa kubwa zaidi na pia amefanya S2 Keys pia.
Okay.
Yeah.
Yeah.
Okay.
Hiyo ndo ambayo nimekuambia tutaishoot hapa hapa Tanzania.
Mtashoot hapa Tanzania, eh?
Yes.
Let's go. Huwezi kusafirisha watu wote South Africa bana hao. Hii ni Friday Night Live ya EastAfricaTV. Unaweza kumcheki Jay Moe right now, yupo Instagram.
Yes, Jay Moe Famous Instagram, Jay Moe Famous Twitter, Jay Moe Famous TZ kwenye YouTube. Yeah, unaweza ukapita huko, unaweza pia ukaenda Jay Moe kwenye Mkito pia, kote utaweza kupata habari kali za Jay Moe.
Yeah, unaweza ukanicheki S2Kizzy at S2Kizzy Twitter, Instagram na Facebook. Yeah.
Wasanii wa Bongo wakienda SA wanarudigi na collabo. Unarudi na video tu. Jay Moe, mbona mimi unaniangusha hivyo? Eh? Watu wanarudi na collabo na kina AKA, na kina Cassper Nyovest, na kina KO. Wewe unakujaga tu hapa na msafiri na video. Ni nini? Na raba.
Unajua kwa nini? Unajua kwa nini pia inakuwa hivyo? Ah, umependa pia. You know, you love my shoe game, eh?
Na raba mpya. Vipi?
No, Jay Moe mimi nilikuwa nimekaa kimya kwa muda mrefu sana. Kwa hiyo siwezi kuwa desperate nikasema leo nataka nifanye wimbo na AKA. Joh Makini aliweza kufanya na AKA kwa sababu kabla hajafanya na AKA tayari alikuwa ameshatoa nyimbo kama Joh Makini.
Yeah.
So leo unavyosema, let's say kesho nikisema nataka kufanya wimbo na AKA, atasema alifanya wimbo gani? Ataenda ataona Me and You, ataona Pesa Madafo. Yeah, atasema let's do it.
I got you.
Yeah.
Siri za Familia msimu mpya, stay tuned for that on Friday.